Sana mtangazaji. Tunaomba twende kazi.
Naam, asante. Tutashirikiana kuweza kukuletea mchuano huu, ikiwa basi ni mchuano wa fainali baina ya timu hizi mbili ambazo zimefaulu kufika mchuano huu ama kipute hiki. Mwenzangu anaita garambe. Ndivyo hivyo mambo ya kabumbu, mambo ya soka. Naona timu zote mbili zimekwisha ingia uwanjani, match officials pia wameingia uwanjani. Waweze pia kupata zile salamu za kuambiana kwamba ni mchuano, ni mchezo, sio kuumizana, lakini ni urafiki, ni hali ya kujifurahisha na pia kuhakikisha kwamba katika kumakinika katika mambo mengi pia tunaweza kumakinika katika afya ya kimwili kwa kuhakikisha kwamba tunapiga mpira, tunakimbia uwanjani na tunahakikisha kwamba pia tumeshughulikia afya yetu. Imekuwa ni kikapu ambacho kimejaa mambo mengi. Kumbuka ya kwamba pia tumepata Injili, neno la Mungu. Ningependa kuzidi kusisitiza ya kwamba lengo kuu na muhimu zaidi ni kuweza kuwakumbusha ya kwamba ni nafasi ya kipekee tuliyopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupaza sauti zetu na kuwakumbusha wote ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyetuumba, mpango wake kwetu ni mzuri, ni mpango wa kutuokoa, ni mpango wa kutusamehe dhambi, ni mpango wa restoration siku za usoni, siku za umilele. So that is very important kujikumbusha na kuwakumbusha wote. And the Holy Spirit is going to ametupatia in Jesus Christ. Kwa hivyo tunapozidi kufurahia michuano huu, timu zote mbili wanapiga maombi, wanamuita Mola, wanamwambia yeye, Mola tukumbuke, tujalie sisi waja wako uwezo wa kimisuli za kupata faida zaidi. How we can engage our boy child in meaningful engagements, in meaningful activities that are able to build them up and have a sober society. So, kipanga kimepulizwa, finali imeanza. Mchuano baina ya Agape na Citizens FC. Yes, Citizens FC ni hao waliovalia mavazi ya rangi ya manjano ikiwa sikosei. Basi ndio wanaochuana katika mchuano huu. Anajaribu kuleta mashambulizi huku Agape. Mokorino, Wagithomo, anapiga pasi kule Wagithomo. Asante. Wanajaribu pale, piga kule, leta hatari pale, lakini wamesimama vizuri wale walinzi. Asante Wagithomo, unanifurahisha. Ninaamini ya kwamba umemuomba Mwenyezi Mungu, ndoto umezipata, maono pia. Utafute kwanza ufalme wa Mungu. Piga kule, anakwenda pale, mpira unatoka nje. Ya waliojumuika hapa, ni vyema kuweza kusikia maoni ya wapendwa ambao wamefika hapa. Goalkeeper anaanza mpira nyuma kwa nyuma huku, unakuja huku kwa defender. Piga katikati kule, captain anapiga juu kwa juu, namba 2 hapa Rastaman. Rastaman piga. Unakwenda upande wangu, lakini anakataa. Anauwahi pale Agape. Wanajiamini. Timu zote mbili zimemakinika vizuri, wanasimama vizuri, pasi za kuonana, mpira unatoka nje. Niliyetarajia kwamba ningemhoji ni kana kwamba alipata hisia za uoga akaniondokea.
No foul, no foul, no foul, no foul. No foul.
Itabidi basi nitafute mwingine wa kumhoji. Mpira unakwenda katikati kule, captain anapiga katikati kule. Ehe. Pande huko upande wangu wa mashariki kule, upande wa kushoto kule, wanasonga kule upande wa Citizens, wanasonga mbele kushambulia, kuleta mashambulizi kwa upande wa Citizens, wanasonga pale, hatari, hatari pale, piga pale, hatari. Lakini ndivyo basi niweze kuendelea na matangazo. Napigwa corner kick na timu ya Citizens kuelekezwa kwenye lango la timu ya Agape. Leta juu kwa juu, ruka kwa kichwa, kinaita, kinakataa, wanaondoa hatari kwenye eneo la hatari, wanarudisha ile eneo la mashambulizi. Agape nasonga kule, wanazidi kujaribu, bahati itasimama wapi? Wanang'ang'ana kule, Citizens wanajaribu kupanga pangua, panga pangua, Agape wanawahi, wanajaribu kuleta pasi lakini inakataa. Citizens wanao, anajaribu kuita kule juu.
Anashuka tena namba 2, lakini ndio huyo alikanyaga nyoka.
Amuka.
Alikanyaga nyoka, mpira wa kurushwa.
Sorry, sorry.
Namba 30 wa Githomo anasema niko hapa, inakuja juu kwa juu, captain kama hizo hakukuwa na soda. Wagithomo piga kick, anajaribu kule, anakwenda Agape, natoka nje, corner kick. Asante, goalkeeper anarudi nyuma, analeta mpira juu kwa juu, piga kichwa kule, kinakubali. Agape wanakataa juu kwa juu. Aha, unakuja, wanang'ang'ana huku, wanang'ang'ania, ndio hivyo hivyo, mpira unatoka nje, kibendera kinanyanyuliwa na rushwa. Ehe, Wagithomo alicheza visivyo, refa akasema ni foul. Analeta pale captain, wanakwenda pale Agape, wanaleta jaribu kuleta shambulizi, lakini madefender wa timu ya Citizens wamesimama. Kataa captain katikati ya uwanja, jaribu kuleta through pass na kataa. Wale madefender wa Agape pia wanasema hapana. Piga mpira unatoka. Mtangazaji mwenzangu, ukifanya mambo yako hapa usinisahau. Unarushwa, wanang'ang'ania mpira kule, unacheza nyuma kwa nyuma kule, leta juu kwa juu, ni ya kulia Wagithomo, Wagithomo, lakini bado Wagithomo, Wagithomo, lakini unatoka Muroti anafanya mambo yake kule, kanyaga nyoka kiasi, mpira unakuja juu kwa juu huku. Rastaman namba 2 mgongoni, songa mbele upande wa kulia hapa, mguu wa kulia anapiga nyanyua juu kwa juu kuelekeza kwenye lango kule, hatari, goalkeeper anauwahi, anasema shughuli hii niachie mimi, imeidhinishwa kupapasa kwa mikono juu kwa juu katikati ya uwanja, unarudishwa lakini unatoka, yuko nje baada ya timu yake kuambulia namba 4 katikati ya uwanja kule, natoka mpira ungali unachezwa, unakwenda kuelekezwa mpira, anakataa, mpira unasonga katikati ya uwanja, anajaribu kukimbilia Wagithomo, namba 30 mgongoni, unachongwa Agape, Agape, Agape kwenda songa mbele, lakini inakataa. Nawaona vijana wanaburudika hapa nyuma yangu, ishara ya kwamba wameangaliwa maslahi. Piga juu kwa juu kule, Citizens wanao mpira umekwama kule kwenye hatari ya lango la timu ya Agape, wanang'ang'ania kule, hatari, goalkeeper na uwahi anasema shughuli hii nimeidhinishwa, asante. Asante. Piga kule juu kwa juu, anakimbia pale, anajaribu kuchenga, anakwenda, lakini hivyo hivyo mpira unatoka nje. Pewa idhini hiyo na wenzake. Anaanza fupi, anajiamini, jaribu kuchenga kule, hatari, toka nje.
Asante sana mtangazaji mwenzangu hapo bwana Citizen.
So wako hapo karibu na Gato.
Kumbuka Citizen walilaza timu ya kwanza hapa ilipokuwa inaanza. Hawa wanaitwa ni wale ambao hawajapoteza mechi yoyote tangia walipoanza, na hivyo basi wanakuwa wako sawa kabisa kwenye kuingia mechi ya fainali. Changa changanua, tafuta 17, tafuta 12, hakuna kitu hapa. Tafuta mwenzake hapa kwenye uwanja, uone hali itakuwa namna gani. Ni mechi fainali hapa ikiwa ni Agape dhidi ya Citizen. Citizen tulia, sita gawa mapema, tulia. Nambari 1 hapa jaribu kutulia, itakuwa namna gani? Piga chenga moja na kataa. Mtu chini, simama Agape anapambaiza kate kate, tafuta mwenzake, tulia. Hapa piga moja shuti katikati, tafuta 11, 11, panga pangua. Goalkeeper sema hakuna kitu hapa. Iko namna gani hapa?
Haoni jua, jua, ni jua. Haoni juu ya jua.
Itakuwa ni issue
Rudi wa namba 2, rudi.
kwa kipindi hiki. Watamlaumu nani hawa Citizen iwapo watapigwa kipindi hiki?
Narudi wapi walai?
Mbili, pata moja safi, 10 77, tafuta nani? Tafuta moja, piga moja, piga tena safi. Tuliza, Moja anajaribu kutuliza, inakataa. Piga katikati, mtafuta mwenzake namba 3 anatulia, inakataa kutulia hapa. Si itakuwa namna gani hapa kwa Wanagape? Tafuta tatu, inakataa. Tulia kifua, piga moja shuti katikati. Tafuta nambari 2, kichwa kinalia hapo upande wa Citizen. Inapiga moja katikati, utakuwa Wagithomo karibu achanganye mambo hapa. Msisahau huyu Wagithomo ndiye aliyeharibu mambo ya DCB. Huenda ataharibu mambo hapa ya Citizen. Sijui watamlaumu nani hawa. Msije mkasahau huyu. Lakini mashabiki wanasema haiwezekani. Mashabiki wa Citizen wanasema la haula, haiwezekani mambo kuharibika hapa. Wanasema haijawahi kuwa chinja ua. Inacheza ni tantalizing football, inacheza nambari 8, tulia moja, tafute nani? Tafuta Wagithomo, Wagithomo na inakataa. Tulia chenga moja, nambari 4 hapa, nakataa 4 kwa 4. Mpira unatoka nje. Unakuwa ni mwingi hapa na kurushwa kuelekea upande wa Citizen. Natulia moja, Agape. Hakuna mtu Citizen. Piga 77. Moja katikati na mtafuta nani? Barini anatulia, gawa na mapema, sijui itakuwa namna gani lakini mwenzake. Kitu kisafi hapa, chenga safi. Itakuwa namna gani hapa? Wanatulia. Referee anasema jamani tucheze na firimbi. Lakini itakuwa ni kipindi cha lala salama. Tuko upande wa Agape hapa, upande wa Githomo. Githomo anakimbia kidogo, kimbia kidogo, kimbia kidogo, Githomo. Githomo, mpira unakuwa mwingi unatoka. Unapomwona kwenye upande wake hapa, mambo huenda ikawa Citizen, tafuta nambari moja, tafuta kitu hapa, wanakataa. Wanakataa mpira bado katikati kiwanja. Piga moja, chenga moja safi. Mpira umekuwa mwingi na unatoka nje. Wana Citizen kaja. Unacheza ndani ya uwanja tafadhali. Mechi ni dhidi ya Citizen. Kama uko ndani ya uwanja songa songa kwenye uwanja. Wachezaji cha mwisho. Wagithomo anajaribu kichwa kinakataa. Karibu mpira upite na kulenga. Hapa inakuwa namna gani? Anatulia na moja safi, tulia. Gape anakataa. Anatulia. Gape anakataa. Chenga moja safi mtafuta nani? Namtafuta anapata wapi?
Namba 2 usifungue.
Piga moja safi, sita anakataa. Citizen. Citizen anatulia, piga chenga moja safi namba 1. Namba 8 akataa upande wa Agape. Chenga moja safi. Inakuwa namna gani? Piga huku kando, anasema utacheza na goalkeeper. Anatulia nao huyu Jose. Alafu anatafuta huku upande wa chini. Mpira unakuwa ni mwingi na hauna manufaa yoyote, unatoka katikati uwanja sasa. Nambari 11 referee. Nambari 5 tayari katikati kiwanja, kichwa kinalia. 24 chenga chenganua na mwenua mwenzake hapa, inakuwa ni mpira kwa kichwa. Mambo namna gani hapa? Mechi ikiwa ni kati ya Agape. Githomo anatulia, kifua kizuri hapa, mababatiza safi kabisa.
Saidia hapo.
Itakuwa namna gani hapa? Hawa wana Agape wanakaribia kwenye himaya, jaribu kutuliza na kitu kimetoka nje, na kwa mpira na kurushwa kuelekea upande wa Agape. Githomo anatafuta namba 5 anakataa, piga chenga safi, tafuta mwenzake nambari 2, huko anapata moja, piga moja safi, tumtafuta nani? Tumtafute nambari 1, piga chenga moja safi katikati uwanja, nambari 6 tena moja upande wa Agape, uko wapi? Tafuta mwenzake hapa, anakataa, anajaribu kutafuta Githomo lakini anakataa. Piga kitu namba 6 Citizen, Citizen anatulia, piga kitu moja safi kwa tulia.
Pogba amechoka walai.
Citizen, Citizen 6 77, chenga moja katikati uwanja, itakuwa namna gani? Piga chenga moja safi, piga mpira shuti moja katikati ya kiwanja, mtoto mwenzake 24 hapa anakuwa hayupo, haonekani. Hapa inapiga upande wa Agape, anakataa namba 1, defender, tafuta moja safi, mpira unatoka nje, unakuwa ni mpira wa kupiga nusu fainali yake hapa. Karibu sana, tuone inakuwaje hapa.
Asante sana MC, thank you. Kazi nzuri, kazi kuntu, kazi ya kufurahisha. Ni kuweza kuona Tia raha mashabiki wetu, wachezaji pia wa kuwatangazia matangazo haya kwa bidii tu maoni yake kuhusiana na shughuli hii nzima jinsi ilivyoshuhudia.
Hapo tu, hapo tu.
Atatueleza yale yanayotokea na alafu ataleta maoni yake. Swali.
Eh.
Asante sana mtangazaji mwenzangu.
Moja. Eh.
Wale ambao kwamba hawanifahamu, mimi naitwa Swale wa Swale, nikiwa mtangazaji katika mojawapo za redio hapa jijini Nairobi. Ningependa tu kusema kwamba kazi ambayo kwamba inaendelea hapa uwanjani Kitengela, kazi safi kabisa, hongera kwa hii inatendeka. Vile vile ningependa kupongeza watangazaji wenzangu hapa ya kwamba wanapiga kazi safi kabisa, asante sana. Wahudumu wote ambao kwamba wameshikilia washikadau wote, hongera na Mungu awabariki. Asante sana mtangazaji mwenzangu.
Asante kaka Swale, labda tu kukuuliza swali moja kabla uondoke kwenye kituo. Labda hujatangaza kituo ambacho unashughulika katika shughuli za matangazo. Hatari inaelekea kule kwenye lango, lakini hatari ndivyo hivyo. Piga kataa, piga hatari kule nje. Labda utujuze kwa kifupi tu unatangazia kituo gani?
Injili tu, bali pia ni ile kuweka tu pamoja kuhakikisha kwamba wale ambao kwamba wanashughulika hasa wachezaji katika shughuli hii ni kwamba muweze kutia mechi yenu, na hapa utajipata wapi? Labda utajipata unawakilisha baadhi ya timu kwenye Premier League. Naam.
Asante sana, ni wale ambao wamesimama vizuri. Hao ni watu wa mojawapo ikiwa ni kuwaleta vijana pamoja, kuweza kuwapa nafasi ya kutokucheza mchezo kama huu, kuwapatia nafasi matumaini kule anakataa wale wale wamerudi wale cheki zinajaribu hapa anatanga, lakini anakataliwa.
Mm.
Piga breki kule, anasonga pale na uwahi, anapatia patia patia kule kule kataa Agape.
Naye pia kuna kiatu kingine nimeona hapo imetembea bwana.
Aha,
Mm.
Hii miguu yenu ni ngumu.
ni mpira ambao kwa hakika unadhihirisha kwamba ni fainali kwa sababu ya jinsi ambavyo wanavyosakata.
Mm.
Angalia ni ile gamba la kifua muda huo usiokuwa mrefu.
Imeisha, imeisha.
Na labda ni ile breki kidogo ya kuweza kusemezana, kuwasiliana, kuulizana wapi ni wapi.
Referee anapiga firimbi na anasema moja kwa moja mechi iweze kuanza. Tafuta mwenzake nambari 24, tulia. Piga moja safi, mtafute mwenzake hapa katikati, anatulia. Nani hapa? Agape anakataa. Tulia. Nalo piga chenga moja safi katikati hapa, namtafuta nani?
Zinawashwa huku tu. Hiyo ndio nilikuwa nawaambia huyo. We ni mbaya. We ni mbaya. Mm. Chunga gola.
Piga moja safi hapa, inakataa.
Gola chunga. Eh.
Aha. Asante sana. Fainali inazidi pale. Agape wakichuana na Citizens. Ndivyo hivyo, anashambulia kule Agape. Anakwenda kule mashambulizi kupeleka kule kwenye timu ya Citizens. And mchuano ambao kwa hakika una ishara kwamba ni mchuano wa fainali. Timu zote mbili zinapiga hatari kule, kichwa kinatoka. Anaita kichwa kwa captain, anajaribu kule na anaondoa ile hatari kwenye lango kule, anakanyaga kule, anajaribu kuchenga, piga mtu mguu. Kuna mchezaji ambaye amesalimiwa na refa kandi ya manjano. Sijui kama ataupatia ndoto. Ndivyo hivyo, unapigwa huku juu kwa juu. Wanakuja kuleta mashambulizi hapa wana Citizen, anachenga ndivyo hivyo. Aha. Anarudi uwanjani.
Refa anaita. Refa ameita. Yeye anawasiliana na watu ambao wamesimama katika karibu na uwanja. Naona pia kuna officials ambao wanajaribu. Refa anasema tuendelee. Mpira unaendelea uwanjani. Rusha nyuma kwa nyuma huku. Asante. Kibonge anatoa hatari ile. Unasonga katikati ya uwanja kule. Anajaribu kuchenga lakini anatoka nje. Mpira FC. Anarusha nyuma kwa nyuma huku. Nakataa. Anajaribu kutenga chenga. Wanapeleka mashambulizi ya Agape, wanapeleka mashambulizi na kataa. Wagithomo wamerudi kuweka nguvu katika ngome ile ngome ya ushambulizi, lakini unakataliwa. Agape wanapeleka mashambulizi, wanapeleka mashambulizi, unakataliwa kwa kichwa juu kwa juu.
Susukume, susukume. We sukuma.
Asante sana mtangazaji mwenzangu, kumbuka tu ni timu hizi mbili. Inajulikana kama timu ya Citizen wakipambana na vijana wa Agape. Kuja kupigwa kule ni haya. Anaangalia niweke wapi kule. Anapiga ndefu namna gani? Kichwa kinalia chake mchezaji nambari 14 huyo. Katikati mwa uwanja kichwa tena wanachukua wana Citizens. Anza kwa uzuri pale katika uwanja. Anaenda ndefu kule namna gani mpira kwa unatoka kwa uzuri pale. Anamtafuta nani kule kwenye chaki za kushoto huko. Jezi nambari 7 huyo, angalia yake wapi katikati mwa uwanja. Anamtafuta mchezaji jezi nambari 6. Anza kwa uzuri kumtafuta jezi nambari 14 huko kwenye chaki za kulia kule. Anakataa kata na Citizens. Anaigeresha pale katika uwanja, jezi nambari 9 anachukua. Wana Citizens safari inaelekea Agape. Anaanza pale kumtafuta jezi nambari 6, captain wa timu hii ya Citizens. Anamtafuta kule Aaron Bisaka. Anawacha kule lakini namna gani? Anakuja Bisaka katikati mwa uwanja. Wanachukua wana Citizens msikilizaji wangu, lakini anakataa kata kata hapa wana Agape. Msikilizaji wangu, kasi ya mechi inazidi kuongezeka hapa. Anakwenda mtu chini, referee anasema ganga mala. Wanachukua pale wana Citizens. Anaingia pale namna gani, referee anasema offside. Wa timu ya Agape anaanza kwa uzuri pale kumtafuta jezi nambari 10 huyu. Anaangalia kwa kumtafuta kwenye chaki za kushoto huko.
We.
Tafadhali.
Ni Ikabu kuelekeza kwenye Agape huko. Ikabu alikwenda kuhakikisha tu ya kwamba wanaweza kuangalia vipaji za watu mbalimbali. Ikiwa ni mechi ya Citizens wakivana na timu ya Agape finali. Kufikia sasa ni 0-0. Agape 0, wana Citizens 0. Agape ni 0, wana Citizens 0. Itakuwa kuwaje kunako dakika ya 90? Haya, tutasubiria tuone mambo ni kama gani. Na mwana mchezaji yule anafanya ganga ganga za mganga pale. Lakini anasema niko sawa, twende twende te. Captain wa timu hii ya Citizens anaanza kwa uzuri pale, anakataa kata kata na Agape. Chukua tena katikati mwa uwanja. Anamtafuta kuna jezi nambari 24 huko, anatuliza namna gani mpira ule. Kazi safi wanaipiga mashabiki wote ambao kwamba wako katika uga huu wa Mutonya. Kazi safi wanaipiga washikadau wote ambao kwamba wamehusika. Kazi safi wanaipiga kila mtu ambaye kwamba ameweza kushuhudia ama kuhudhuria katika mchezo huu. Haya, anaanza pale jezi nambari 3. Itakuwa ni vyema iwapo kutakuwa na mtu kule wa kuweza kuangalia, manake analeta kule namna gani, kichwa kinakataa. Anachukua tena pale kwa uzuri, mchezaji ni nani, jezi nambari 24. Anaanza pale namna gani? Angalia kwa wapi? Analeta kule namna gani? Toka nje. Beki wao itakuwa ni Ikabu. Itakuwa ni Ikabu.
We baba.
Itakuwa ni Ikabu ya timu ya Agape. Anaingia jezi nambari 9 wa timu hii ya Agape. Wanakuja kwa uzuri pale wana Citizen.
Watamlaumu nani hawa? Imekuwa ni bao huku, imekuwa ni bao upande wa Citizen, imekuwa ni bao hapa upande, anacheka na wavu. Mchezaji mmoja hatari sana hapa, huyu nambari 6 upande wa watu watamuomba Mungu. Kipindi ni cha pili hapa. Wagithomo ndiye anaanza hapa, moja katikati, mtafuta mwenzake 6, mtafute nambari gani ngapi hapa? Tafute nambari 2
Moja baba, moja.
pembezoni mwa uwanja, mtafuta nani?
Asante.
Mpira unatoka nje. Safi kabisa.
Anajaribu kumuumiza pale lakini inakuwa sivyo. Namba 10 anagawa katikati, ndio hiyo, piga moja safi lakini inakataa. Tafuta moja safi, la ingekuwa ni anachagawa hapa. 24 cheza na 10, 24 inakataa. Jamani, mambo gani haya? Alikuwa cheze na wavu huyu namba 10, fire juu ya moto hapa. Imekuwa tungelipata bao la pili hapa naona Citizen, lakini asema hapana. Inaonekana walikuwa wamewapa muda hao wana Agape. Sita kwa namna gani? Piga pembezoni mwa uwanja, 24 anaupata lakini nakataa, mpira ni mwingi unatoka nje. Nambari 24 hapo, mkakamavu kama nini. Ingie moja moja, karibu aingie kwenye kioski cha nyama hapa na kuonja supu kwenye sufuria. Sita kwa namna gani? Hapa anapiga moja katikati na haribika na haribu chenga.
Twende Pogba.
Tafuta mwenzake, tulia. 15 kata moja, piga chenga safi. Citizen anakataa, anatulia hapa namba 10, 6. Itakuwa namna gani? 16 hapa, tafuta mwenzake, 10 anagawa, tafuta mwenzake huko upande wa chini, Gape anakataa, Gape anatulia nao, tafuta nani? Twende kazi. Namba 8 kapteni hapa, nagawa na 6, 6 na chenga moja safi, tafuta mwenzake. Namba 7 katikati uwanja, tafuta nani hapa? Hakuna mtu wa kumpata, ana Gape. Mpira unarudi nyuma, tunaelekea upande wa Gape. Gape anatulia tena, 9 anafuata, tulie nao, tafute nani? Chenga moja safi katikati ya uwanja, pasi safi sana kwake namba 8. Namba 8 cheza na 3, 3 cheza na goalkeeper. Tulia, goalkeeper atacheza na nani? Cheza naye hapa namba 8, kapteni, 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 tafuta mwenzake katikati uwanja, hapa tutapata nani? Namba 7 anatulia. Tulia, tulia, piga moja katikati, lakini hapa wana Citizen wanakataa. Gape nao, Agape anauchukua. 6, chenga juu, nani huyu hapa? Piga safi, tafuta 14 katikati, cheza kichwa, inakuwa ni confusion hapa. Nambari 77 tafuta huyu namba 9, Kemeka, cheza naye 6, 24, nao, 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 nao. Tafuta mataka, ingekuwa ni kitu hapa jamani. 24 alijaribu kupika hapa, kitu 6, kitu hapa, kitu ingekuwa kitu ndani hapa. Namna gani hapa? Namna gani? Kitu kiko ndani lakini namna gani?
Kula.
Ikawa ndivyo sivyo. Mpira uko katikati. Citizen wakiongoza kwa bao 1-0. Mechi hii kisha namna hii, Wana Agape watasema namna gani wakiwa na nafasi nyingi ambazo zimeweza kujitokeza. Natulia kata moja namba 6, chenga chenga, piga moja safi, lakini inakanya uwanja wa Mtonya, ikiwa ni ngarambe ambazo zimefadhiliwa na Deliverance Church Eastern Bypass, na mambo inakuwa ni moto juu ya moto. Nambari 24 anatulia na gawa katikati, tafuta mwenzake hapa. 24 anakimbia, anatimua mbio hapa, itakuwa namna gani? Anajaribu kitu, anatulia, tulia, kata, tafuta namba 9, tulia, anampa nani? Anampa nani huyo? Anagawa katikati kumtafuta mwenzake, anagawa huku. 24, tulia, 9. 14, iko namna gani hapa? Wagedhomo, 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 Wagedhomo anajaribu lakini anawekwa chini na huyu nambari 10 mgongoni. Pana mchezo hapa. Usisahau huyu mchezaji nambari 10 aliwahi kucheza, pana cheza na yeye hapa. Hapa hakuna game local hapa, international tunaingia sasa. Huyu nambari 10 amewahi kucheza Venezuela. Huyu mchezaji nambari 10 ako na dual citizenship, moja ni ya Kenya, nyingine ni kule Venezuela. Kijana nambari 10 hapa anasumbua kwenye uwanja. Tuko hapa Agape, nambari 6 11, cheza kwenye uwanja, na mtafuta nani? Piga katikati, tafuta namba 8, Citizen anakataa, tafuta mwenzake. 10 anatulia. Tulia, tulia, tafuta nani, anagawa, inakataa. Anakataa huyu Agape, Agape pabatiza, iko wapi? Mpira unakuwa ni basi. Hawa wana Citizen watajivunia unbeaten kwa sababu tangia kwa mechi zao zote hakuna aliyemfunga wana Citizen. Rusha moja safi katikati uwanja, namba 6 anamtafuta nani? Agape wanakataa, mtafuta namba 15, 15 anamgawa nani? Tafute hapa, hakuna kitu. Namba 2 anakataa, tafuta mwenzake, anakuwa shaondoka huyu namba 9. Itakuwa namna gani huyu? Agape pia wamesema lazima waume kitu hapa, sijui kama itawezekana. Fire hapa kwenye uwanja Mashabiki wa Citizen wanasubiria kubeba kikombe, lakini Agape wanapambania uwanja. Sijui Citizen wakiwa wamekaza kweli. Mpira wa kurushwa toka upande wa Agape tukielekea kule upande wa Citizen. Kichwa kizuri Dunda anatoka nje. Number 2, karibu pige zako tano, tarudi kamilishe kipindi changu. Asante sana.
Asante. Umenifurahisha ukiniambia kwamba kuna mchezaji ambaye ana miliki na kujivunia kuwa mchezaji wa mataifa mawili, Venezuela na Citizens. Sidhani naona kwamba hiyo ni jambo la kumfaa huyo mchezaji. Mpira unaletwa huku, wanajaribu kuleta captain wa timu ya Agape anajaribu kuangalia wapi, piga juu kwa juu kumtafuta mwenzake huko, kimbia kule,
No boundary.
hatari kule kwenye unatoka nje. Timu hii ya Citizens FC ambao pia ni wanaochezea, naona kana kwamba methali hiyo itawafaa siku ya leo. Unaletwa mashambulizi huku kwa timu ya Agape, lakini goalkeeper anasema niachie, hiki ni kipindi changu kujifurahisha. Chenga moja kwa moja, chenga moja mbili tatu, anapeana pasi ambayo imekosa kufika mahali pake katikati ya uwanja kule. Agape wanajaribu kucheza mpira, unakuwa ni mpira wa kasi, mpira wa nguvu, mpira wa maarifa, unaletwa huku moja, anafanya mabadiliko, anatoka mchezaji nambari 24,
Hey, Lavis.
anaingia goli, leta juu kwa juu, kichwa kinaita, kichwa kinaita tena. Agape wanajaribu kupeleka mashambulizi, Agape wanajaribu kufanya mashambulizi ya kujaribu kujikoa. Ikumbuke ya kwamba wako nyuma kwa bao moja. Mwamuzi anasema ipigwe ikabu kuelekezwa upande wa timu ya Citizens FC ambao hawajaweza kupoteza mechi yote. Letwa juu, hatari kule kwenye lango, goalkeeper anaupiga kwa mkono, mpira unapigwa huko unatoka nje. Agape. Wachezaji wa Citizen wakumbuke kwamba wanachezea nyumbani kwao. Huu ni uga wao wa nyumbani, na kwa hivyo wamejua mahali mashimo yapo, wanajua mahali vumbi ipo, wanajua mahali pa kuteleza ni wapi. Agape wanapeleka mashambulizi, anapeleka mashambulizi Agape, hatari kule, inapelekwa hatari kwenye lengo la timu ya Citizen, inakataa. Wanapanga Citizen, wanaleta mashambulizi Citizen, unaletwa juu kwa juu huku, anautuliza, wanajaribu kupanga, twende wapi? Katikati, unapelekwa katikati namna hiyo, unakataa. Ngome ya ulinzi ya Agape imesimama. Refari akamsalimisha Zarefa, usifurahishwe. Mfukoni mwake anabeba salamu kutoka kwenye lango la timu ya Agape.
Tatu. Tatu inalingana, tatu ama nne.
Wachezaji wa Citizen wamesimama, wanaulizana tuipe.
Sasa kuna wenyewe unaona kwa hii mzito.
Mpira unatoka nje, goalkeeper wa timu ya Agape atauanzisha ule mpira.
Kuna wenyewe wanakuwa na koroga. Kuna wenyewe wanaekeleanga koroga kidogo kwa 6 chini ya 6. Kuna wenyewe wanafanyaga. Kuna wenye wanaekeleanga kitu kadogo.
Unachezwa, Citizen wanaleta mashambulizi, wanaleta hatari, hatari bado ipo, mpira unatoka nje. Huduma ya kwanza wanasema humwacha mgonjwa akiwa na matumaini. Unarushwa mpira kuelekezwa kwenye lango la timu ya Agape. Rusha kwenye kisanduku kule, ruka juu, hatari inaondoshwa ile hata Citizen wanaanza katikati, captain nahodha anajaribu kugeresha pale, ananyang'anywa. Captain versus captain, wanasonga kule, lakini unakataliwa. Captain nahodha na nahodha, ndivyo hivyo.
Watamlaumu nani hapa? Wana Agape. Mechi imekwisha ni 1-0.
Lakini hatari.
Ndio wa mechi hii wanakuwa hao ndio wenye kwenda tournament hii, wanaingia wakiwa nambari 1. Imekuwa kitu kali jamani, kitu kali kwenye uwanja. Mashabiki wengine wanaingia kwenye uwanja mpaka na pikipiki, wameshangilia. Ndio hawa sasa, inakuwa ndio mambo yao haya.
Karibie. Watoto tusonge nyuma kidogo. Watoto tusonge nyuma kidogo. Tusonge nyuma kidogo tafadhali. Wape kitu wasianguke wakipokea zawadi yao. Wengine tukaribie. Agape. Gatong'ora Community, tafadhali karibia uchukue zawadi ya Gatong'ora Community. Mimi naitwa Ng'ang'a wa Nyambura. Haya. Nataka tupigie Gatong'ora Community makofi. Kulia. Kiwa zawadi yao. Champions, Champions. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Tuende kwa namba 5 ambaye ni Kamaki C. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Champion Champion Tugamwe Nyombi. Nyombi, pigie makofi. Namba 4 ni nani? Namba 4 ni nani? Namba 4 ni nani? DC si ni kanisa. Si ndio host? Sina tatu wapigie makofi mzuri. Na shangwe hapo. Wewe tuwapigie makofi wakikujia zawadi yao. Hao ndio wanatuhost, ndio timu ya kanisa. Makofi ambao ni Danko FC. Tuwapigie makofi. Tuko kwa namba? Tuko kwa namba? Kulia tuko kwa namba? Champions Champions Danko Tuwapigie makofi mzuri. Tusonge nyuma kidogo. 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 Haya, songa huko, songa nyuma 1 meter. Songa nyuma. Songa nyuma. Haya, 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 Champions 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 Kochari Unataka kochari akujia ama mnakujia nyinyi wote? Mnakujia nyinyi wote? Tuwasaidie, tuwasaidie kuwashangilia pamoja sisi wengine tuko hapa. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi sisi wote. Danko, Danko tukaribie, tukaribu very successful day. Champions ni Citizen FC. Tunaomba mtupe. Najua hamwezi kuja nyinyi wote, si ndio? Si ndio? Haya, Rasta.
And now, ladies and gentlemen, sikizeni hapa, lazima tuipige. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, nishikie hiyo video. And now coach, usifiche hiyo Citizens, hiyo bendera ya Citizens. And now watoto tusonge nyuma kidogo, watoto tusonge nyuma kidogo. Muko tayari? Champions, are you ready? Champions, are you ready?
Goes to the Citizen. One chance, one chance, one chance, one C. Moto sana. Tafadhali captain. Ayo. Are you ready? Ngoja kidogo. In one, two, in one, two, in one, two, three, four, five, six, seven. Are you ready? One, two, three, champion!